Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo ya Rais TV, mambo ya Nurul Islam, mambo ya ndani, mambo ya nje, mambo ya mtaani. Sisi kazi zote tunazipiga. Leo tuko katika hapa quartier Asiatique, komini ya Mukaza, zona ya Rohero. Tunakuja kuwaonesheni vitu ambavyo vinavyosaidia manyumba kupambika vizuri. Ni kwa nani huko tutakuja kujaliwa mbele ya safari. Tuko hapa kwa Quincaillerie General inaitwa ya Issa Nyaru Magasin General. Yani wanauzisha vitu vya kupanda mapambo ndani, vya kufanya kila kitu. Shekhe, nakuomba nipeleke ndani huko niende nikawaoneshe ni nyumba gani unatakikana uwe nayo. Yani tuko na pepo ndani ya manyumba yetu na ni hapa hapa Bujumbura, Burundi. Naam, ukija hapa kwa watu ambao mnasumbuliwa na umeme, makamba ya umeme kila siku kulipuka lipuka, tuna makamba yetu mazuri mazuri hapa na makampuni na nini, tunawasaidizeni kwa kuwapa vitu vizuri, vitu vizima. Bado tungali tunaendelea, mambo ni mazuri, hii yote ni makamba. Na kwa wale ambao wanasumbuka na hizo taa za 2000 mbili, taa za 3000 tatu, ili mradi nyumba yako ipendeze, one mwanga wa peponi ndani yako. Tuna hizi taa hapa zinatuangazia ndani kwetu. Tuna hizo mfano wa kizungu kizungu, yani Warabuni ndani ya Bujumbura. Na wale ambao wanasumbuka maparsele haina mataa, hakuna mwanga, hakuna nini, tuna hivyo vyombo hapa vinatusaidia sisi kutuangazia, na barabarani pia uwezi wasije kukukaba. Na tunajongea tena, sisi tuna mastoki zimejaa, yani tumevimba. Taka usitake, sisi tunawaonesheni vitu. Na hivyo vitu vyetu vyote hapa hivi ni vyombo. Ukitaka kuchukua kwa wingi, container tunazijaza kama nini, yani tunakushibisha kama tumbo, tunakushibisha kama mwanamke wa mimba. Na huko kote huko ni vitu vyetu tu vinaenea hapa. Ni wapi huko watu watajiuliza sana. Tuko hapa barabara ambayo inaitwa ni kwa Ndadaye na ni magazine inaitwa Issa Nyaru. Bado tutaendelesha vitu vya mapambo ya ndani. Je, utafunga nyumba yako na utafunga valizi yako na kitu gani? Tuachane na watu tumakamba makamba na tumasambo masambo. Tuna kufuli zetu hapa ndogo ndogo, style za kizungu kizungu tu, tik tak, unakafungua mara moja. Tuna hizo kufuli zetu hapa, tuna vitu vyetu hapa, vyombo vinatusaidia saidia. Na mwenyewe ambaye anatufanyia mambo haya ni huyu hapa kiongozi mkuu anaitwa Issa Nyaru, yani mtoto mtoto mdogo mdogo, lakini akili nyingi kichwani. Wala miaka sio akili. Akili ni kufanya kitu kikubwa ambacho kitamsumbua mpaka hata mzungu mwenyewe. Yaani mzungu anajuta kwa nini alitengeneza kitu cha kupamba nacho nyumba. Isa kaenda kumrangua na mzungu mwenyewe amefika amehombesha. Na kuomba nipeleke upande wa pili huku tuwaoneshe watu ambao wanasumbuka sana na mambo ya umeme. Kartie ambayo hamna umeme, hamna nini, tuna magrupu elektrojeni hapa, watu wa mahospitali, watu wa manini, wa makampuni, wale ambao wanapenda kufanyisha maharusi na nini misikitini. Sisi wote pia tunahitajia manini, magrupu elektrojeni, magenerator kwa Kiswahili kia karibu karibu yani. Tuna hizi generator zetu zina nguvu ya hatari, yani ukiziwasha pani chaka vrum. Hata kitoro kikusumbua aje, yani mafuta madogo tu lakini masaa mengi ya umeme. One mambo Sheikh Isa anatufanyia. Na bado ni mtoto mdogo sana, miaka midogo, nikiyataja utakuja kuyachekesha. Ala, nakuomba sasa utupelekee kwenye vitasa. Tuna milango yetu ambayo tunaifunga na makamba, tunatia minyororo. Nyumba inapendeza lakini unatia mnyororo kwenye kufuli. Vitu vya kizamani, tuna vitu vya kisasa hapa. Vitu vinatoka Dubai, vinatoka China, vinatoka sehemu tofauti tofauti. Yani hapa ni original kabisa. Unatia kitasa kinafanana rangi ya dhahabu. Tutolee vitu vya kizamani kutiatia makamba yenye haina rangi. Hivi vitu vyote hapa ni kwa bei rahisi tu, na amefanya promotion ambao tuwarudi tunasema kumaera makechane. Yani maera hela ndogo sana lakini unapata kitu cha quality ya juu. Na hapa tunatia na bonus pia pale juu. Taka ustake wewe njoo uchukue tu. Ushakaona unatia kitasa wanaandika pale Facebook. Unatia kufuli wanaandika WhatsApp. Hivyo ndio vitu tunavyo sisi, ni vitu vya kisasa yani. Tunavitengeneza sisi wenyewe hapa, tunavileta huko sehemu yoyote ulipo tunakutumia. Na hivi vitu vyote ambavyo tunavyo, tuacheni na hivyo vitu vya kutiatia, sijui unatia kitu gani kwenye umeme, utakuja kulipulisha nyumba nzuri. Lakini tuna vitu vyetu hapa. Ukitaka interrupter nzuri, ukitaka prise nzuri, ukitaka sijui nini, kila kitu kipo na ushahidi wetu tupo. Ukitaka kuchukua vitu kwa wingi na garanti zipo. Nchi yoyote ambapo ulipo, toa komandi yako, toa ada yako, tunakufikishia mpaka mlangoni mwako. Vitu vyote tunavyo, tunajiamini sisi, tunajiamini. Mambo ya Rais TV, mambo ya Nurul Islam, makamba mazuri, vitu vizuri, yani tuna vitu vyote hapa. Hizo zote ni stoki, usizane kama ni hapa hapa tu, kuna sehemu pengine vilipo, lakini msije kutufanyia husda, msije kutuua usiku, hatujawanania. Bado tungali tunawafuatilia na mtufuatilieni vizuri. Hapa ni barabara ya Isa ya nani ya Ndadaye. Ukija hapa fika upande wa Lycée du Lac, wale ambao wanatoka Buyenzi, teremka hivi na barabara ya Lycée du Lac, fika hapo mwisho kuna matara hii ya ma feu rouge. Anza kuelekea upande sasa mwenyewe unaenda town. Utatizama duka ya kwanza mpya mpya hivyo unaipita, utatizama tu. Usiulize mtu, atakwambia njoo hapa, na alafu kama uko kipofu atakuelekezaje?
Unafika utaona wanaandika Magasin General, Quincaillerie General Issa Nyaro. Pana namba ya simu hapo. Pana namba ya simu na namba yetu ya simu ni 68 50 97 97. Unapiga direct tunakusikia hata usiku wa manane. Moto na kukatikia kwako na lazima kuchukua generator, tupigie usiku tunakuletea kitu mpaka nyumbani, paf, na umeme unarudi. Mambo ya Rais TV hatujakata tamaa, bado wote na tunawafanya kazi wazima wazima, wana nguvu zao. Sheikh na kwamba waoneshe huko wasije wakaona kama tunawafanya kazi wenyewe wakulake. Sisi wanakula na wana nguvu za hatari. Hao wote hawa ni vibonge. Inua kwanza mkono wa kuone vizuri kisawa sawa. Umekiona hicho? Yaani kuku nzima inakuliwa kwa siku hapa, usicheze we. Wananyanyua hata kitu gani yani? Tuna vibonge wote wanatumika tumika hapa. Hao ni watu wote ambao wanatusaidia kufanya kazi hapa. Sio mwenye ambaye anatengeneza, ndio mwenye ambaye atafaidika tu. Ndugu yangu nadhani wewe mfanyakazi wa hapa eh?
Ndio.
Unaitwa nani kwa majina?
Khalid Hassan.
Naam, Sheikh Khalid Hassan. Yani Sheikh, sasa mi unajua kitu kimoja, nani mwenye hili duka yani Issa Nyaro amenichanganya. Mimi sijui nika friji ama nika kitu gani kenya tutilia hapa.
Okay, vizuri sana.
Utufasirie kwanza, maana mimi kama nika friji, unajua sisi wenyewe tumetoka vijijini, njoo shida tu.
Mashallah.
Nisije nikavunja.
Kiufupi hii inaitwa stabilisateur elevateur. Maana moto ikiwa ni mdogo inaupandisha, ikiwa ni mwingi inaupunguza.
Ndio. Ndio.
Yaani hii ndio security ya nyumba.
Hey, makubwa. Sasa ndio nimeambia kama mambo yatakuja kuchanganyikiwa na Kifaransa na Kiingereza kinaingiliana hapa. Yaani wewe ukiwa na umeme ule wa kucheza cheza kama ule umeme wa kwetu Bilimani huko, hapa njoo unasema sta nini?
Stabilisateur elevateur.
Mambo Kifaransa hiki kitaniua mimi. Yaani hiki ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kutengeneza moto wako uwe kwa usawa. Usipande sana wala usipungue tena sana. Unakuwekea na kuepuka kulipua nyumba kwa kila sana kila wakati. Ukitaka kuvijua kila kitu chote kinakuonesha hapa. Na bado tungana na vitu vingi. Ndio maana niliwaambia sisi tuna Uchina ndani ya manyumba yetu hapa ni nchini Burundi. Hatuko sehemu nyingine. Msizani kama ni Ulaya hapa. Na kuomba tupeleke tena huko ndani, kuna vitu vizima sana ambavyo tunatakikana tuwe navyo. Na washekhe wako wanajipigia zao mpunga. Humu ndani mna kila kitu. Na mpunga nani ni tunajipigia sisi. Haya, bado tunaendelea na hivi, kuna vifaa hapa ndani vya kutusaidia sisi kutengeneza laptop zetu zinakuwa zinanaisha vizuri sana. Data za laptop na nini, tunanie vizuri kwanza, tufungue vizuri.
Yes, hii ni Cat 6, good quality, yani original.
Ndio. Ndio.
Hizi ndo zinatengeneza sehemu ya kupita, sehemu ya network inapita vizuri. Yeah.
Yaani hata network inasumbua sumbua kama nchi jirani vile.
Hiyo kabisa inatumika vizuri sana.
Yaani hapo yani uko Ulaya lakini uko Burundi. Ni unatuma message nchu na unapokea nchu.
Ndio tuko Burundi. Kama kawaida ni 0 minute inakwenda kabisa.
Sheikh anasema 0 minutes. Maana yake mambo ngari inaharibika. Na hivi vyote hivi tunaenda navyo ni kwa bei rahisi tu. Kama hivyo Rais TV.
Kiufupi msijiogope, hapa ni home, yani kila kitu kiko very good. Kiko poa tu, bei ndogo sana afu na watu wananufaika.
Sasa na mtu akitaka kuchukua kitu, mfano unajua vitu vya mashini vya kutumia na umeme ni vitu ambavyo vinakuwa vinasumbua sana.
Ndio.
Nachukua kitu kinaharibika baada ya siku 3, naruhusiwa ama kuna ile wanaitaka guaranteed?
Ndio. Yes, lazima nikupe kwa sababu mimi natumika kwa kujiamini.
Ndio.
Lazima mwenye mzigo yuko smart, si kwa kubahatisha.
Ndio.
Kitu kama hakiko sawa unaleta, tunafanya change,
Barakallahu fik. Na ndio maana tuliwaambieni kama sisi tunaamini kwa tunajiamini kwa kufanya biashara, kila kitu kipo. Ukitaka wale wa Faransa wanasema garantie. Nous vous donnons même les garanties si vous le voulez. Ya masiku ya nini ya nini, sababu na sisi wenyewe tunaweza tukakupa hata garantie ya miaka 5 hata miaka 50, na japo utaishi miaka 12. Utayakoma na bado utayajua. Sisi tuna vitu vyote na ndio maana tunajiamini kwa kutoa garantie kubwa na nini. Taka ustake hapa njoo kwetu, vitu vyote njoo hivyo, tuna matara yetu. Tuache kununua zile taa za 2000 za mjini, itakuja kulipulia nyumba. Njoo ununue taa ya nani nzuri. Tuna mapambo ya manyumba huku, tuna vitu vizuri vizuri. Tujitahidi sana kupamba nyumba zetu, tusiwe tunaviona paka msimu na kwenye video, kwenye nini, kwenye sinema huko sijui wapi Tanzania, na hapa Burundi tuna uwezo. Mambo yanatimika sasa. Kitu gani ambacho tunakitaka kwenye manyumba yetu? Moto mnawara na tunawiriki zaidi. Pepo ndani ya nyumba yetu. Na Issa Nyaro mambo yanaeleweka. Na Issa Nyaro Burundi tunang'aa.